Kwenye kali ya kitaa, kali yako tunaing'aza, wasanii msionekana tumewaletea mwangaza. Hili pindi la kijanja, habari hii sambaza. Kama wewe ni mkali basi kamata kipaza. Semeni kwa nguvu siwasikii, kupitia Kwaro TV ipo YouTube mida hii, macho yote Kwaro TV. Oya, semeni kwa nguvu siwasikii, kupitia Kwaro TV. Chimbo lipo YouTube mida hii, macho yote Kwaro TV.
Kalia Kitaa.
Kalia Kitaa.
Yo, mambo vipi Tanzania, mambo vipi mshikaji wangu ambaye unatufuatilia kupitia Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok. Mimi naitwa Hyperman Mazingzong Bisho Swazi. Mimi natoka kwenye mitaa ambayo enzi hizo baba yako na mama yako walikuwa wanakukataza kuja kucheza. Hii hapa ni Kalia Kitaa na leo niko Mbagala, nimekuja kupiga story, nimekuja kukutana na mshikaji ambaye anafanya mziki wa Singeli. Huyu anaitwa Wida 6, so tutapiga naye story nyingi sana, tutaweza kujua ni jinsi gani ambavyo yeye anafanya. So cha kufanya ni kuungana na mimi au bwana. Hii ni Mbagala, twenzetu mshikaji wangu.
Kalia Kitaa.
Kalia Kitaa.
Yes, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko Mbagala na hii hapa ni Mbagala Maji Matitu. Tumekuja kukutana na mkali mwingine ambaye anafanya vizuri kwenye mziki wa Singeli. Huyu anaitwa Wida 6C. Eh bana, leo utaweza kujua vitu vingi sana kutoka kwake na tutaweza kujua uwezo wake kwa sababu leo ataperform live hapa kutokea Mbagala Maji Matitu. Huyu hapa mwanangu Wida 6 ni aje?
Ah, bwana kama kawaida.
Fresh.
Ah, fresh kabisa.
Bana, mziki unasemaje mzee wangu?
Ah, mziki unaenda.
Mziki unaenda.
Ya, unaenda.
Pokewa watu mashabiki.
Anashukuru mashabiki wananipokea vizuri, yani kila siku ninavyotoa nyimbo wanazidi kuzipenda nyimbo zangu.
Mbagala ni sehemu ambayo kuna vipaji vingi sana, kuna wakali wengi sana ambao wanatoka huku. Kwa upande wako wewe huoni kufikia level za washikaji inahitaji ufanye kazi kubwa sana, kuna kazi ya kufanya?
Ya, ila mimi bwana mimi simwandafiagi mtu, mimi naamini mziki wangu.
Yeah.
Mimi najua kuimba, naimba vizuri, mashabiki watanipokea na Mungu atabless tu ipo siku ya.
Yeah. Kwa nini uliamua kujiita Wida, Wida, Wida? Kwa sababu mtu ukilaka akisikia Wida unafikiri unaelewa mzee mwenzangu, alafu Wida 6. Ah, nachoka kuelekeza. Hembu kwa mtu ambaye anakuona leo anakutazama hapa, anatamani kujua ilikuwaje, kwa nini ilikuwa Wida 6?
Bwana mimi nimeamua kwanza kuchagua jina la Wida kwa sababu jina la Wida lipo la kipekee yani.
Upekee wake nini mzee wangu?
La kipekee maana unajua wabongo Wida watu wanachukulia labda bange nini, ila kwangu mimi Wida kama shujaa.
Yeah. Wida sasa, yani sasa ilikuwaje?
Kama shujaa.
Yani ushujaa wako ulikuwa kwenye kitu gani? Wewe ushujaa wako umetokana na nini hapo? Nataka kujua.
Bwana mimi ushujaa wangu mimi nikipanda kwenye stage yani lazima watu wainuke yani.
Yeah.
Lazima niache historia. Ya, ndio maana nikajiita Wida, Wida 6 Biba. Ya.
Show gani ambayo ushawahi kufanya yani wewe mwenyewe ukasema da leo kweli ni mwachani, leo watu leo ni wanyosha, na walikuwa wasanii wakali, walikuwa wasanii wakubwa, lakini wewe mwenyewe ulipokuwepo katika hiyo show, ulivyopanda ni muda wako, ulivyopanda nafasi yako, wenyewe watu walisema yes. Unaweza ukaikumbuka?
Naye naikumbuka.
Wapi ilikuwa?
Bwana ilikuwa za KM nakumbuka ile.
Za KM ilikuwa show ya nini?
Ilikuwa show ya CMCM hivi. Kwa wakaja wasanii wakubwa wale. Na mimi bahati nzuri nikapata nafasi pale nikachakaza. Waliokuwepo siku hiyo wanajua yani niliondoka niliondoka na mashabiki.
Mashabiki wangu wanaonekana.
Walikubali ya.
Kwa mfano msanii gani mkubwa siku hiyo alikuwepo au sio bwana? Yaani alichokifanya hapo ulipokuja wewe ulivyoua kama da, kumbe yule bwana ni basi tu kwa sababu yuko pale juu, lakini kiukweli kabisa kwenye show hamna kitu. Msanii gani ambaye anaimba style ambayo unaimba?
Wale msanii ambao walikubali siku hiyo kwenye
Yaani siku alikuwepo mwenyewe kwamba mwenyewe umekimbiza umeona kabisa pale nimemkalisha mashabiki wenyewe.
bwana wasanii kibao akina Msomali akina Muntadi walikuwepo ya.
Kuna
Ila mimi pale mimi ndo nilionekana mimi ndo nimeua kwenye show.
hatari kuliko mtu yoyote.
Hatari maana mimi ndo nilianza kuimba wao wakaja kumaliza lakini akaonekana hajamaliza kitu.
Eh bwana. Eh bwana, hii bwana wasanii bwana kina Msomali si nani mmesikia mwanangu Wida 6 aliwakalisha pale wapi wapi?
Za KM.
Ilikuwa za KM, sio ya CCM.
Ya CCM.
Mbunge gani alikuwepo wewe?
Alikuwa cha urembo.
Ah, okay.
Ya, wakati wabonge kibao alikuwa.
Sawa, hiyo ni show ambayo uliua kinoma noma.
Huwa kinoma.
Show gani ambayo yani hiyo ah, yani umepanda ndo dakika mwisho bwana shusha shusha au kama so hadi shusha, yani kwamba unakuta DJ yani MC bwana, wa mwanangu basi inatosha bwana, yani chap chapu.
Ah. Bwana mimi kusema kweli bwana mimi hicho kitu hakijawahi kunitokea.
Ah, Wida Wida.
Mimi nikipanda kwenye stage, kweli, nikipanda kwenye stage lazima watu wakubali, kweli hiyo.
Wa Wida una unaona ujue. Kwa Ila ni wewe tangu
Kuna siku show kulikuwa kuna show Galimbo hapo nanialia kwenye party. Walikuwa wasanii kibao, unaelewa, wakajifanya wakaimba pale, mimi wakawa wananitenga kwa sababu sina jina.
ndio.
Ila bwana mimi nilivyoenda kuimba pale mwisho, bwana alisema. Natoka watu wanaimba namba.
Kwani Wida 6 wewe aina gani ya muziki ambao unaimba kwenye Singeli? Kwa sababu Singeli imegawanyika unajua eh? Wewe kwa upande wako staili gani ya muziki ambao Singeli?
Mimi napiga bakola, napiga laza, napiga sijui nini, yani kasoro taarabu tu. Ila singeli zote bakola, sijui laza, sijui nini, Morogoro zote na zote zinapita.
Ndio uimbe. Yaani zote unachakaza.
Zote mimi nachakaza, mimi siangalii.
Msanii gani ambaye ukimwangalia ni kwenye game pale da unasema mshikaji huyu siku tukikaa kwenye collab moja naweza kufanya kitu kikali sana.
Msanii wa singeli au Bongo Flava?
Singeli, twende na Singeli.
Wa singeli, singeli kama una D-Voice.
D-Voice.
Ya, D-Voice namkubali.
Unaona mama za mbali, unajua pale ukipiga collab na D-Voice usafiri wa hapa ndio unaondoka duniani, au sio?
Hamna umeniambia wa mtu ambaye namkubali na D-Voice namkubali wapo kibao.
D-Voice. Usomkubali kwenye Singeli?
Mimi nakubali wote.
Wote tuondoke.
Wote nakubali.
Sawa, ukiambiwa uchague hapa unawekewa hapa, uso bwana hapa nani? Haraka haraka.
Nani?
Hapo umekuwa MC Mofani, hapo umekuwa Elisha, unaondokana nani?
Mimi naondoka na Elisha hapo.
Unaondoka Elisha.
Ya.
Kwa sababu mwanao wa Mbagala Chamazi hapo karibu.
Elisha anajua, yani mimi namkubali Elisha. Nakubali jinsi anavyoimba. Sio MC hajui kuimba. Hamna mtu ambaye unamkubali. Elisha namkubali, anajua.
Sana.
Ya. Namkubali sana Elisha.
Kwa msanii ambaye unatamani kufanya kazi kwenye Singeli ni D-Voice.
Ya.
Ukiachana na D-Voice.
Yaani msanii yote ambaye amesogea sogea kidogo. Hata Elisha.
Sawa. Tuende kwenye Bongo Flava pale, ukiambiwa msanii gani pale ambaye unaamini kabisa yani the way unavyoimba unaweza ukafanya naye kitu kikawa kikubwa.
Yaani kwenye Bongo Flava hapo. Bongo Flava, Bongo Flava.
Msanii gani?
Wa kike wa kiume.
Umeona? Yoyote yule tuondoke naye, tuondokana nani?
Hapo naondoka.
Au nikupe watu?
Hebu weka watu, weka watu.
Hapa kuna Chidi Benz. Hapa kuna Billnass, unaenda na nani?
Hapo naondoka Billnass hapo.
Billnass.
Ya.
Au sio? Tozi mwenzio.
Ya, Unyamwezi.
Wanyamwezi. Chidi Benz hatari.
Ajibenzi hatari, ila mimi namkubali Billnass, nikifanya naye kitu naona kitaenda.
Naondoka.
Ya.
Sawa. Tulivyofika tumeona changamoto kwamba ma DJ, umeona, kwa sababu tutakao uwe na DJ hapa tuondoke naye apige mabiti, wewe uimbe live, lakini inaonekana DJ changamoto imekuwaje?
Kama DJ wanazingua, unaelewa? Yaani ile kitu za muziki, yaani kama sisi hatuna majina wanazingua. Kwa sababu DJ nimemcheki tangia, una DJ nimemcheki tangia wiki iliyopita, na bwana Jumaa ngapi? Hiyo kwa wanakuja. Unaelewa? Akaniambia bali tukafanya hadi mazoezi. Sasa kesho namcheki kaka, anataka aje kufanya mazoezi ya mwisho mwisho, kesho wanakuja kwao ndio kuua jambo letu. Ananiambia bwana mimi siji huko. Nikasema haina shida.
Sasa okay, mimi nataka hii tabia hii tuinyooshe kwa sababu Kwaro TV sasa hivi utaratibu wetu tunapokuja kufanya interview na msanii au sio bana, kwenye session ya Kali Kitaa tunatamani kumkuta msanii na DJ wake, kwa sababu miaka ambayo imepita tulikuwa tunafanya interview na wasanii, wasanii ndio wanaondoka, maana yake msanii ndio anajulikana kuliko DJ. Lakini leo hii kama tunakuja kufanya interview kwenye Kali ya Kitaa, maana yake DJ pia bado underground, maana yake anahitajika kufanyaje? Kujulikana. Sasa DJ msanii anapokucheki alafu hutokei, unakuwa unazingua. Sasa huyo DJ alozingua sasa kwa mtaje hapa live, haina kuficha ficha, taje mnyoshe, mwanetu anazingua, na ukikutana na interview ujue mwanetu umezingua. Nani?
Bwana DJ ndio Shadi Mahela.
Shadi?
Shadi Mahela. Na kuna mwingine anaitwa Midusko. Huyo baada ya kuzingua Shadi nikamcheki. Wewe kaka nataka tufanye kufanya interview.
Shadi Mahela kwani so alikuwa na Baby Nation?
Shadi Mahela ni DJ wangu baba.
So alikuwa na Baby Nation zamani, so huyo.
Ndio huyo huyo.
Mwembamba ule Shadi Mahela mwanetu kabisa huyo.
Bisho bisho.
Shadi Mahela. Ndugu yangu Shadi, mambo gani unafanya ndugu yangu Shadi? Kijana wetu Wida 6 unamtupa kweli Shadi Mahela. Usifanye hivyo bwana ndugu yangu bwana. Yaani mpaka mama huko analalamika, na tukitoka hapa tunaenda kukutana na mama, una lawama zako kutoka kwa mamake Wida 6. Nachoka kuelekeza. Sasa Wida 6, mtu gani ambaye anakusupport kwa ukubwa sana katika harakati zako?
Bwana mtu ambaye anasupport wa kwanza bi mkubwa. Pia kuna mwingine rafiki yangu nimesoma wote ila ananisupport, anaitwa Bigam.
Anaitwa nani? Nani?
Bigam.
Na mwanetu hapo nani hapo?
Na huyu mwanangu naye pia mwanangu naye ananisupport naye huyu.
Brother nani mwanangu nani?
Naitwa Chuse Savage.
Chuse Savage.
Yeah.
Bwana, kwa nini unamkubali sana Wida 6?
Mwanangu day one kabisa tunakutana, aliniimbia akaniambia brother, mimi naimba ushaona, lakini kila nikimsikiliza naona ana kitu. Nikamwambia la basi poa, mimi nitakuwa nitapiga backup. Akisema video nataka kushoot labda picha, naenda nampiga picha, maisha na free.
Bwana mwanetu kabisa Savage Mnyamwezi kabisa bana, ni hoja watu ambao wanamsupport, na hii hapa ni surprise ambao tumekutana nao Mbagala. Msanii Wida 6 mama yake anamsupport kinoma noma. Na tukitoka hapa nikimalizana na Wida 6 tutaenda sehemu ambayo Wida 6 mama yake anafanya biashara, ndio sehemu ambayo tutaenda tutafanya interview, utasikia mambo mengi kutoka kwa mama yake Wida 6 na zoea ambavyo anamkubali kijana wake. Bana, Wida 6, mashabiki wa Kwaro TV, mashabiki wa Singeli, kitu gani ambacho wanatamani kuambia
Bwana, mimi napenda kuambia kwanza waendelee kunisapoti. Nikitoa kazi zangu wanazifuatilia, yani wanipe support yani. Kwa sababu sisi wengine bado hatujajulikana, ila tunapambana. Ila kikubwa ni support tu. Watusaidie wasanii wa chini watusupport, na sisi tuna vipaji. Yeah.
kwenye mitandao ya kijamii? Jinsi gani ambavyo watu wanaweza kupata from Hyperman Mazingzong, Instagram, TikTok, ingia pale unakutana na Mnyamwezi kabisa Bisho Swazi. Ndugu yangu Wida 6 kwenye mitandao ya kijamii, jinsi gani ambavyo watu wanaweza kukupata?
Bwana, mimi Wida 6 kote, ukiingia Instagram Wida 6, sijui wapi, Facebook.
Wapi huko wapi? Ndio waambie watu sasa, kusema wapi watu tunawachanganya.
Facebook unapatikana Wida 6, TikTok Wida 6, Instagram Wida 6, kote kote Wida, YouTube kote Wida 6, jina langu hilo hilo.
TikTok, YouTube, kwenye digital platform na maanisha Audiomack, Boomplay,
Huko kote nyimbo zangu zipo, nishatuma.
Wida 6 mnyama.
Yeah.
Bana, hii hapa ni Kinyamwezi kabisa, kari ya kitaa, mwanetu anaitwa Wida 6 au sio bana? Tupate performance kutoka kwake Wida 6. Akimaliza kuperform tunaondoka naye hapa, tunaenda kwa mama yake au sio bana? Tunaenda kusikia vitu vingi sana kutoka kwa mama yake Wida 6. Leo tuko Mbagala, sehemu ambayo vipaji viko vingi sana, wasanii wa Singeli wengi sana wanapatikana huku, maproducer wanapatikana huku, ma DJ wanapatikana huku, lakini kwa sababu pia dancers wa Singeli pia wanapatikana huku, au sio bana? Hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok. Mimi naitwa Hyperman Mazinzo, Bisho Swazi. Mimi natoka kwenye mitaa ambayo enzizo babako na mamako alikuwa na kazi yake kuja kucheza. Eh bana, huu ni muda wa show time, show busy. Usiondoke popote, tulia hapo hapo. Bado tuko sana. Niko na mwanangu Wida 6. I got you when you got me. I
Kalia Kitaa inawasha moto, Kalia Kitaa kila Jumatatu, Kalia Kitaa Kwaro TV, Kalia Kitaa.
Kalia Kitaa.
We wakumwita Kwaro TV. We sikia.
Mwanzo uliniona sina thamani, licha kukupenda na kuomba samani. Sani kurudie wakazi gani, mwenzako napendwa kunichitia tamani. Jua ulinyonga simu, sawa potezea, ninachokuomba misitaki mazoea. Najua nilikonga simu, sawa potezea, ninachokuomba misitaki mazoea. Jamani, eksi wangu ameniganda, ananiganda, ameniganda, ananiganda. Eksi wangu ameniganda, ananiganda, ameniganda, ananiganda. Sikia, eti siku hizi amekondeana, anahisi ana virusi. Eksi amepungua vinyama, anahisi ana kiharusi. Uwe kibiriti ukanichoma hivi hivi, ukanichiti minaona. Sikudiriki kukuonya hivi hivi, lakini mengi niliona. Jamani, eksi wangu ameniganda, ananiganda, ameniganda, ananiganda, mpaka kwalo amemganda, amemganda, amemganda. Sikia, juzi katika nipiga ngumi ya kichogo, hasa penzi gani we kila siku mizozo. Akilewa nanipiga na magongo, hasa penzi gani atakuja kuntoa chongo. Na deti na Idi Amini dada, Idi Amini dada, we na Idi Amini dada.
Na deti na Idi Amini dada, Idi Amini dada we na Idi Amini da. Sikia usiku ananengua, mchana simuoni, demu wangu jini bila ubani umuoni, ona najishaua akipita umoni, kuchana ni parua akinifuma ugoni, wekwalo sinione naringa demu wangu shumileta. Sikia wechuse usinione naringa demu wangu shumileta. Nikupe sifa za ex wako eh? Sikia sasa, nieleze sifa za ex wako, nikueleze za ex wangu, maana ulikuwa na wako nami nilikuwa na wangu. Nieleze sifa za ex wako, nikueleze za tupe. Okay, tupo live na Kwaro TV. Wakumwita Chuse we umo. Sikia, love love, love love, love love, love love. I'm with you, my lovey, lovey. With you, everything is welly, welly, girl up. They make my heart do yori, yori. Nobody can love you, do I do. I'm with you, my lovey, lovey. With you, everything is welly, welly, girl up. They make my heart do yori, yori. Nobody can love you, do I do. I'm with you, my love. Something, something, what can make me feel like say you go be my wife. Now something whipping, they make my fantasy. I do waste my time. Now because I little septic gay, spend it for you every night and day. I will pay for you because your few they fly like butterfly, my love. But this thing make it to the say, I don't lose my sex, my pain. But I can't stopping for love with you. I'm with you, my lovey, lovey. With you, everything is very, very girl up. They make my heart do yori, yori. Nobody can love you, do I do. I'm with you, my lovey, lovey. With you, everything is very, very girl up. They make my heart do yori, yori. Nobody can love you, do I do. I'm with you, my love. You see the way all of this to flow. So surprised to see how I love you so. Girl, the success for them, no, no. Then now you be the person go they make me flow. At times I'm say well a blessing in just why you are so interesting. Nobody is the understanding the way did it, my beautiful girl. Now this make it to the say I don't lose my sex, my pain, but I can't stopping for love with you. I'm with you, my lovey, lovey. With you, everything is the very, very girl up to make my heart to do yori, yori. Nobody can love you, do I do. I'm with you, my lovey, lovey. With you, everything is the very, very girl up to make my heart to do yori, yori. Nobody can love you, do I do. I'm with you, my love. Your love they affect my band, contour it they make me go insane. It they make sense, it they call my blessed. It no ihlam, I go talk me gang. Your love they affect my band, oh my love, I they go insane. Just leave her on, baby, waiting. Ah, now this make it to they say I don't lose my sex, my pain, but I can't stopping for love with you. I'm with you, my love, love. With you, everything is very, very girl up. You make my heart do yori yori. Nobody can love you, do I do. I'm with you, my love, love. With you, everything is very, very girl up. You make my heart do yori yori. Nobody can love you, do I do. I'm with you, my love. We aya, piga makofi juu, piga makofi juu, makofi mawili juu, we makofi mawili juu. Basi zungusha duara moja ingie kati acheze. Zungusha duara moja ingie kati acheze. Basi zungusha duara moja ingie kati acheze. Zungusha duara moja ingie kati acheze. Basi shegua shegu, mama shegua shegu, twende segua shegu, wote shegua shegu. We sikia kisura, toto nyuma kaumbika na shepu lanivutia, na dua kiangazi masika napenda kinikatia, Penzi nafunga neti, akulinde na mashemu feki. We wakumwita Chuse. We twende nao. Sikia. Say I love you, you baby, show me all of you too. Baby, I never let you go. Show me you my love more. Say I love you, you baby, show me all of you too. Baby, I never let you go. Show me you my love more. I love you, I miss you, I need you. Oh baby, I love you, I miss you, I need you. I feel like my ooh, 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 ooh. Say ooh, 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 ooh. I feel like ooh, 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 ooh. Say ooh, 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 ooh. Sikia hiyo. Kama gari la bichi limeshafika tayari, atende Coco Beach au kule Zanzibari. Vana kiminiko, maana kuna pisi zimewaka huko. Vaa upendeze kimtindo, waone maeksi warushero. Vana kiminiko, maana kuna pisi zimewaka huko. Vaa upendeze kimtindo, waone maeksi warushero. Unavyonipa mawazo, tukicheza kidalipo, waambie undo mwanzo, waambie apole nipo. Kama pesa mimi ninazo, wasikudanganye hao. Toto shepu kangalo, nyuma rangi ya jogo. Sikia hiyo. Narudi nyumbani mie kwa baba na mama, ndoa imekuwa jiwe, hajamaliza ujana. Ila mwanzo wa ndoa ulinipenda wala hukuniboa. Vipi leo unatia doa, unanichiti na madada poa. Ila mwanzo wa ndoa ulinipenda wala hukuniboa. Vipi leo unanikomoa, wambiliki mama changu doa. Inauma, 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 inauma. Hata simu yake nsishike mimi nisizoee, upande wa meseji ameweka pini nimkomee. Hata akirudi nyumbani we asubuhi, anajua nafanya kusudi misisumbui. Mwenzake na wivu wa mapenzi ajui, namua kurudi nyumbani kumbe fedhuri. Ila mwanzo wa ndoa ulinipenda wala hukuniboa. Vipi leo unatia doa, unanichiti na madada poa. Ila mwanzo wa ndoa ulinipenda wala hukuniboa. Vipi leo unanikomoa, wambiliki mama changu doa. Inauma, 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 inauma. Sikia hiyo. We kisura toto nyuma kaumbika na shepu lanivutia na dua kiangazi masika napenda kinikatia. Penzi nafunga neti akulinde na mashemu feki, wenye pesa kama Bill Gates wapuuze usinipe mastresi. Penzi nafunga neti akulinde na mashemu feki, wenye pesa kama Bill Gates wapuuze usinipe ma. Nataka tutoke baby, basi njoo nikutambulishe vile unang'a, tuwe tukapoteze maledi, basi njoo nikutambulishe vile umeva. Nataka tutoke baby, basi njoo nikusaminishe vile umeva, tuwe tukapoteze maledi, basi njoo nikusaminishe vile umeva. Hey. Hey, amani ya Mungu idumu kwangu mimi, idumu kwa wengi na wote pia. Nilikuwa nipo hoi kitandani jamani, walonona kikweli kuamini. Tatizo langu mi ni wema wangu mi, hisani yangu mi imeniponza, kipaji changu mi kinanitesa mi, kuna wanangu mi washaniroga.
Abola wali nyama.
Bana, umeweza kupata burudani ambayo sio ya kawaida kabisa. Umeweza kuona uwezo ambayo yuko nao kijana Wida 6. Bana, hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok. Cha kufanya tu hapo ni kwenda kudondosha comment zako na kusema kwamba je, huyu pia ni mkali ama sio mkali. Mimi sasa Wida 6 niwaachie tu mashabiki zetu. Au unasemaje?
Sawa kabisa.
Sababu uwezo umeuona, watu wameona unaimba staili gani ya mziki, au sio bwana? Nimesikia humo uzungu fulani ndugu yangu.
Ah, sio.
Mwaru je, Wida wewe umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Mimi nimeishia form 4.
Form 4.
Eh.
Form 4 yako anatusumbua ndugu yangu huko.
Ah, sio.
Fanya hivyo bwana.
Ah, kawaida.
Mambo ya yoli yoli sini na nini.
Ah, kawaida blaza.
Nachoka kuelekeza. Bana, huyo ni Wida 6 mnyama kabisa. Umeweza kusikia uwezo ambao yuko nao. Sasa cha kufanya tu ni kumpeleka mjini, au sio bwana? Jinsi ambavyo sisi tunampeleka mjini ni wewe shabiki wa Kwaro TV kwenda kumsupport mwanetu Wida 6, au sio bana? Sasa cha kufanya hii interview inabidi iondoke, yani iende duniani watu wakasikie. Wanangu wa Nigeria kule wakisikia yoli yoli imepiga kwenye singeli. Nachoka mimi kuelekeza. Bana, time hii hapa au sio bana, interview hapa naenda kuimalizia kwa mamake Wida 6. Bana, Wida 6 kufanya hapa, au sio bana? Tuende kwa mama.
Haina shida, tunaondoka.
Au sio?
Yeah.
Leo mama naenda kufanya surprise pale.
Haina shida.
Si ndio?
Yeah.
Au unaogopa?
Hamna, siogopi. Bibi mkubwa mimi ndo ananisupport kwa.
Sio bana.
Hawezi kuna nilikuzingua.
Basi poa, malizana na mashabiki zetu, unawaambiaje?
Bwana, mashabiki zangu nawapenda sana.
Yeah.
Pia naombeni muendelee kunisupport.
Yeah.
Kama vile nimefanya interview na Kwaro TV, naomba isupport nyimbo zangu ziende mjini.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Bana, mimi naitwa Mazing Song. Hii ni Kwaro TV. Na kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi tunaondoka, tunaenda kwa mama yake, au sio bwana, msanii wetu Mama Wida 6. Wida 6, nyanyuka ndugu yangu, nyanyuka tuondoke. Au sio bwana, tunaondoka kwenda kufanya interview, au sio bwana, mama mzazi wa Wida 6 ambaye anamsupport kijana mwenzetu. So ungana nami kwanza mwanzo mpaka mwisho. Ili Kwaro TV kwenye Instagram, TikTok, na choka kuelekeza maelekezo alela show.
Kali ya kitaa inawasha moto, kali ya kitaa kila Jumatatu, kali ya kitaa Kwaro TV, kali ya kitaa.
Kalia Kitaa. Kalia Kitaa.
Yeah, bana, kama nilivyokuambia mwanangu, niko na Wida 6 na Wida 6 bana, huko ndo mtaani kwako.
Ya, huku ndo mtaani huku.
Yaani unamaanisha kwamba ndo wazazi nini?
Bi mkubwa anafanya biashara hapa.
Yeah.
Ambaye bi mkubwa yeye ndo ananisupport kwenye muziki.
Bi mkubwa wako anafanya shughuli gani ambazo huwa anafanya?
Bwana, mimi bi mkubwa wangu mama ntilie.
Ni mama ntilie. Basi bana, sisi twenzetu sio bana, tukamcheki bi mkubwa hapa tupige naye story mbili tatu, kwa sababu tumekutana na surprise nyingi sana. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza tumeona bora tuje tuongee na mamake, au sio bana, Wida 6. Bana mama, shikamoo.
Marahaba za saizi.
Wema.
Kwema kwema.
Samahani sana kwa kukufanyia surprise leo. Bana, katika story ambacho tupo tunafanya interview na Wida 6, ametueleza kwamba yeye mtu ambaye anamsupport kwa ukaribu sana ni mamake mzazi. Je, kuna ukweli gani kwenye hilo?
Kweli mwanangu mimi namsupport, japo sina uwezo mkubwa.
Ndio.
Namsupport tu nikipata kidogo.
Ndio.
Anarekodi nyimbo hivyo hivyo.
Kitu gani ambacho kilikuvutia kwa mwanao, au ulisikia kwa nani, au nani alikwambia kwamba mwanao anaimba?
Mwanangu tu alianza kuimba, siku hiyo niko nyumbani nimekaa na majirani zangu, akaja na nyimbo zake, akaweka kwenye sabufa, tukasikia naimba, akasema, nikamuuliza nyimbo hizo za nani?
Ndio. Yeah.
Akasema nyimbo ya kwangu hii mama, nimetunga, nimeimba mwenyewe. Nikamwambia muongo, nimetunga kweli mama. Nikamwambia basi mwanangu unaweza kuimba, jitahidi na wewe kuimba, Mungu labda atakujalia na wewe ukatoka kama wasanii wakubwa. Basi akawa anaendelea kuimba mpaka sasa hivi.
Nyimbo gani ya Wida 6 ambayo unaipenda? Nyimbo ya mwanao anipenda kwanza, wewe ukisikia una hapa kweli mwanangu amejitahidi kabisa. Yani wewe inakufanya ni unatoa hela yako ambayo uliiweka kwa mambo mengine, unampa aende akarekodi studio.
Nyimbo anataka kurekodi sasa hivi.
Yoyote ambayo unaipenda kutoka kwa mwanao, nyimbo gani?
Kuna Kimini,
Kimini. Nyingine.
Kimini, kuna nyingine nyimbo ya Ndoa Imekuwa Jiwe.
Okay, sawa. Ushauri kwa wazazi ambao wanaona mziki wa singeli ni uhuni, unawashauri kitu gani? Kwa sababu tumeona wewe umekuwa tofauti, mzazi ambaye unamsupport mwanao japo yupo kwenye level ya kawaida, hajafikia kwenye level kubwa, lakini umeonyesha moyo wa kumsupport na kuamini kitu ambacho yuko nacho. So ushauri kwa wazazi ambao wana watoto wao wanafanya mziki au wanatamani kufanya mziki lakini hawapati support kutoka kwa wazazi wao, kwa upande wako Mama Wida 6.
Mimi nasema nani, mziki sio nani, Mziki sio uhuni.
Yeah.
Inabidi tuwasupport watoto wetu, waimbe vizuri kama hivyo wanaelimisha jamii.
Ndio. Yeah. Na nimesikia umejisikia sana vibaya, ma DJ wamemwangusha kijana wetu.
Ndio. Madija amemwangusha tangia jana, mwingine anakuambia mimi siji mpaka leo, mwingine anakuambia mimi sijui niko Temeke sijui nini. Nikamwambia mwanangu usikate tamaa, chonga tu mabiti.
Yeah.
Wakija hao tutawaelezea watu, utachonga mabiti utasawazisha.
Bana, kwa kitu ambacho ukijui mama Wida 6 anaweza kuelezea changamoto ambayo Wida 6 amekutana nayo, kwa sababu Kali ya Kitaa sasa hivi tuko na mfumo ambao tunatakiwa tuwe na DJ pamoja na msanii. I mean kwamba msanii kipindi anaimba live anaonyesha uwezo wake, basi kuwe na DJ ambaye anamsupport kwenye kumpigia. Lakini kwa Wida 6 leo imekuwa changamoto kwa sababu ma DJ wake wameweza kuingia mitini na tatizo ambalo mama amelalamika. Kwa hiyo mama, hem, toa neno moja kwa ma DJ ambao wanawasumbua wasanii wachanga kama hawa, unawaambiaje ma DJ wao?
Mimi nasema wanafanya vibaya kwa kweli. Msanii amejipanga, anataka kurekodi nyimbo au anataka kuonana kama hivi na Kwaro TV.
Ndio. Yeah.
Mara mimi sipo. Kwa kweli wanavyofanya sio vizuri, wanafundisha wasanii, wanawavunja nguvu wasanii wadogo kama hawa.
Sio vizuri. Yeah. Yeah.
Labda Mungu anaweza akawajalia na wao kaendelea mbele, wanawakwamisha.
Yeah.
Sasa mwanangu angekuwa hajui kugongesha ingekuwaje?
Jamani nachoka
Kwaro TV asingemuona sasa.
kabisa kabisa.
Lakini nashukuru Mungu, mwanangu anajifundisha kukugongesha, kukuimba. Mungu kamsaidia kagongesha mabiti, tupo sawa na Kwaro TV.
Yeah. Bana, hii ni Kwaro TV, taarifa na burudani. Kama aweza kusikia mama yake na msanii Wida 6, moja ya watu ambao wanamsapoti au kijana wetu, kijana mwenzetu, au sababu anaweza kufikia malengo yake. Baada cha kufanya kuona huu nyama wote, ingia kwenye Instagram, kwenye TikTok, Kwaro TV pale utaweza kuona full interview ambayo tumeipiga leo Mbagala na mshikaji wetu Wida 6, lakini vile vile utaweza kuona live show performance kutoka kwa Wida 6. Hapo ndo utasema kwamba Wida 6 ni mkali ama sio mkali. Leo biti tumepiga wenyewe, tumeimba wenyewe, nachoka kuelekeza. Hii ni Kwaro TV, mimi naitwa Mazing Zong Bisho Swazi, natoka kwenye mitamba enzi hizo babako na mamako walikuwa wanataka kuja kucheza. See you next time. Ciao. Puh.